Ambazo tuko nazo, na aendelee kutupatia amani na umoja wa taifa letu, ndio tuweze kuendelea kwa pamoja. Bishop, umesema ya kwamba tumekuja kanisa lako la mabati, lakini mimi vile najuavyo ni ya kwamba iwe ni ya mabati, iwe ni ya matope, iwe imejengwa na dhahabu, Mungu ako katikati wetu pahali tulipo. Kwa hivyo pahali tuko hapa ni hekalu yake, na sisi zote twamshukuru na twamrudishia asante kwa kutupatia nafasi kama hii. Nataka pia nishukuru sana viongozi wa madhehebu mbalimbali ambao wamekaa hapa kwa kuacha shughuli zao tofauti tofauti, kwa kuomba ruksa kwa waamini wao ya kwamba siku ya leo wangependa kuja kuungana na presiding bishop kumsaidia kwa yale ambaye anataka kutekeleza. Asanteni sana na tunawashukuru sana. Hiyo ability ya viongozi kujiona ya kwamba sio maadui, but they are just brothers and sisters, maybe who belong to different houses, but all who belong to the same Father, and all who seek to pass on his message of love, of compassion, of sympathy, and of encouragement to his people. So today they are here to encourage our brother Bishop Mulwa. Tomorrow na wewe utakuwa kwao kwa encourage. That is the kind of country we wish to live in, where we see each other not as enemies, but as brothers and sisters of the same God. Ya pili, niungane pamoja na presiding bishop kuwapongeza kwa sababu kulingana na vile tumeelezwa ni ya kwamba nyinyi wenyewe waumini wa AIC Pipeline ndio mumejitolea, mumejikakamua kujenga hii hekalu, lakini pia kujengea watoto wenu, watoto wa majirani wenu shule hii ambaye nimeweza kupata nafasi ya kuifungua leo. Hongera kwenu nyinyi nyote. Hongera kwa watoto wetu ambao wamemaliza mtihani na wamefanya vyema. Tunawaombea ya kwamba mkisonga mbele kwa masomo yenu, baraka za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi, na ile bidii ambaye mmeweza kuweka ndio muweze kupita vile mlipita, muweze kuendelea na hiyo bidii, na mimi najua Mungu atawabarikia. Vile nimesema, sitaki kusema mengi, tumesikia mengi hapa, na nafikiri Bishop Amemaliza kuhubiri. Mimi sio mhubiri, kwa hivyo sitaingia hiyo line. Kila mtu anashika line yake. Sisi tumekuja hapa kama nyinyi nyote kusikia neno lake, lakini ningependa tu kuhimiza jambo moja, na hiyo jambo ambaye tumeisikia leo ni neno la amani. Naambianga wenzangu sana ya kwamba Kenya hii hakuna mmoja wetu ataihama. Tunaelewana? Hakuna mmoja yetu ataihama. We are here to stay. And if we have been blessed by God with this nation, it behoves us as individuals who stake claim to this nation as their home to ensure we protect it, to ensure we safeguard it, to ensure that we live with each other in peace. Nasemanga sana ya kwamba hakuna mtu aliweka application ati wewe utazaliwa pale ama wewe utazaliwa pale ama wewe utakuwa rangi hii ama wewe utakuwa kabila hii. Mungu mwenyewe ndio aliamua kila mtu pahali atazaliwa. Lakini ile tunajua ni ya kwamba Mungu alisema sisi wote ametubarikia hii nchi. So we must preserve it. And as the bishop has said, elections come and go. Unajua saa ingine watu wana behave ya kwamba nchi hii haikuangi na uchaguzi. It is a matter of life and death. We have had elections every 5 years kutoka wakati tulipata uhuru kutoka kwa mkoloni. Every 5 years. Na hata hii itakuja, na baada ya miaka ingine 5 tutakuwa na uchaguzi mwingine. Sasa jameni, jiulize, ukiwa wewe umechukua mawe ama umechukua panga kukatakata mwenzako, badala ya kugojea miaka 5 uweze urudie, wewe ni mtu ambaye amepotea. Umepotea. Because the decision as to who shall lead from MCA all the way to president, as much as it is our responsibility as citizens, as our bishop has told us, it is also God's will, because God speaks through us. Kweli ama sio kweli? Kwa nini basi jameni tupigane? Si ni tupige kura? Mtu ambaye kazi yake ni soko aende auze. Yule mwingine ambaye ako na kazi yake ya mechanic, yule ako na biashara yake pahali fulani, yule ako na ng'ombe yake ya kukamua. Nendeni tukamue ng'ombe zetu, tulime mashamba yetu, tufanye kazi zetu mbali mbali. Tutasikia matokeo. Itafurahisha wengine na labda wengine watakuwa na roho mzito wa kufurahi. Mkumbuke ya kwamba walioshindwa pia ni ndugu zako. Hakuna haja ya kwenda kuwaingilia na kuwasema tulimewashinda. Hiyo labda inaweza ikuletee kofi. Yeah? Si ni namna hiyo? Na yule ambaye ameshindwa, hakuna haja ya kulalamika juu ya ule ambaye ameshinda. Kubali ya kwamba that is God's will. Ngojea miaka 5 years. 5 years si mingi, upate nafasi ingine, eh? Na uendelee. But most importantly, especially for us as political leaders, we behave in a manner that allows our people to live in peace and to go about their business irregardless of who sits in which position. That is my only prayer. That is my only hope.
Na hakuna mambo mengine mimi nitaongea isipokuwa haya. Tumekuja hii hekalu yenu na tumesema tunataka tusaidiane. Tusaidiane kwa sababu tungependa kanisa hili la mabati, sio ati kwa sababu sio nzuri, ni nzuri, lakini tukiweza kui-upgrade kidogo, nafikiri hiyo pia inaweza kuwa sawa, si ni kweli? Na ndipo wengine tumekuja hapa kuungana pamoja nanyi. Kitu cha kwanza ambacho nimeona na nimesikia ni wingi wa watu na kiwanja ndogo. But you have maximized it for the benefit not just of the church but also of the community. Kwa sababu watoto wale ambao wanasoma hapa sio wote ambao ni watoto wa AIC. Wametoka madhehebu mengine mbalimbali. Kwa hivyo mmetumia hii uwanja wenu kujenga hekalu lenu, lakini kusaidia pia community kwa kuleta na kujengea wao shule hapa. Shule ambayo sasa nasikia iko na zaidi ya watoto 800. Na hawa watoto wakimaliza kama wale tumeoneshwa hapa, labda kuna wengine watabahatika kwenda national schools ama shule zingine, lakini kuna wale wengine ambao labda hawatapata na hiyo nafasi, na tungependa pia wasiwe ya kwamba wanatembea mbali ama wanakosa pahali kwa sababu hakuna junior secondary ambayo iko karibu. Na ndivyo leo tumeongea pamoja na wenzetu, haswa wale watu ya Kenya Pipeline, na nimewauliza miaka hiyo yote hii mko na kiwanja hapa, umekaa hamujafanya chochote, na kuna watu ambao wako na haja na hiyo kiwanja na wamekubali ya kwamba hiyo kiwanja wataiwachilia iwe kiwanja ya community, na ndipo hawa watoto wetu waweze kujengewa junior secondary hapo na waweze kuendelea na masomo yao. Tukiwa hapo hapo, nikawaambia nyinyi ni organization ya serikali, mnafanya CSR, ukipitia huko Ukambani mnajenga hospitali kidogo hapo, mnajenga classroom kidogo hapo, sababu mko na CSR mnafanya, mnasaidia community hapo. Hata kama mmetupatia plot, hata hawa ni waumini, hawa ni watu yenu, wanaishi pahali ambapo inaitwa kwa jina ya kampuni yenu. Hamwezi kukosa kitu kidogo, kwa sababu hata kama nitawapatia plot, waumini watasema tumeona plot, lakini sasa tutaanzia wapi? So nimewasukuma kidogo kunja kunja mikono, na wamesema basi watatoa plot pamoja na shilingi milioni 10 ya kusaidia kuanzisha shule. So hawa Kenya Pipeline tunawashukuru. Sasa tuko na estate ambayo inastahili kuitwa jina yenu. Tumesikia pia ya kwamba kuna shida ya maji, na shida ya maji sio hapa tu, lakini nasikia estate mzima kuna shida ya maji. Bishop amesema ukweli ama hajasema ukweli? Ukweli. Kwa hivyo hivi hii wiki ambayo inakuja mimi nitatuma General Badi na watu yake wakuje waangalie shida iko wapi, ndio tuhakikishe ya kwamba wananchi wako na maji ya kutosha waweze kuendelea na mambo yao. Lakini kwa sababu nimefika hapa kwenu siku ya leo, na kwa sababu mko na shule, unajua inaangukia yule ambaye ako karibu, nitauliza jeshi letu Pia wakuje waangalie hii plot yenu pahali ambapo tunaweza kujenga borehole, at least tuwe na borehole ya kusaidia kanisa na shule. Na waziri wa ulinzi yako hapa amesikia haya. Asante sana Eugene kwa haya maneno. Ingine Bishop ameuliza kwa sababu watoto wamekuwa wengi, angependa kuona vile hii shule inaweza kuongezwa ghorofa, na nimesikia waziri ya kwamba amempatia ruksa ya kwamba anaweza kuongeza kwa hii shule kwa sababu uwanja ni mdogo, ghorofa zingine mbili. Na najua kwa sababu ametoa hiyo ruksa ya nyumba ipande, kama wale watu wa pipeline, asitoe tu ruksa, pia aingize mkono wake asaidie vile watu wataweza kujenga. Yeah? Kuna haja ya kupatia watu ruksa alafu hawana chochote ya kuanzisha. So hata wewe uangalie utaweza uwatumie kakitu hapo ya kujenga hiyo. Si ni namna hiyo? Si ya mwisho pia mnataka kujenga, na Bishop amenionyesha model ya kanisa ambalo mnataka kujenga, na hiyo mimi nimeipenda, nimeshukuru. Na kwa sababu ya hiyo mimi mwenyewe